Bwana, kati vibe la Fiesta kwa mwaka huu 2018 likiwa linaendelea kurindima kwenye baadhi ya mikoa na tayari ishapita Moshi, Arusha bado, lakini imepita Moshi, Tanga na baadhi ya sehemu nyinginezo, na sasa hivi limedondokea kanda ya ziwa kule ambako Mwanza wanaoshuhudia msimu, na niko na mkali G NAKO kutokea Chuga. Amejiandaje kwa ajili ya Fiesta ya Mwanza na mikoa mingine iliyobaki? Vipi experience ya mikoa ambayo ameshapita na mengineo mengi una enjoy hapa hapa kwenye exclusive Nako. Kama kawa.
Inakuwaje kaka, shwari? Kama kawa.
Harakati vipi kwanza?
Mungu anasaidia.
Mikoani imekuwaje vibe?
Nafikiri vibe inaendelea kuwa kubwa, mwamko wa mziki Tanzania bado unaendelea kuwa mkubwa na so far so good, watu wameamka sana, lakini nafikiri mkoa ulioamsha sana kushinda mikoa yote mpaka sasa hivi kwa tathmini yangu mimi nafikiri ni Sumbawanga.
Sumbawanga.
Yeah. Huwezi kuamini kwamba Sumbawanga unaweza kuwa ndo mkoa kwangu mimi wa kwanza ambao unaona umekuwa na vibe, na pia nafikiri mkoa ambao umeshangaza pia kwa umati wa watu kufurika na mwamko wake pia.
Hiyo ni
Sumbawanga itakuwa ya kwanza and then mikoa mingine itakuja tu kwa randomly, numbers zitajipanga randomly, lakini nafikiri Sumbawanga itakuwa namba moja.
hiyo vibe nilikuwa kwenu nyinyi tu au hata kwa watu wote?
Vibe lote, yani kuanzia show inaanza mpaka show inaisha ni vibe, na show nafikiri ni moja kati ya mikoa ambayo show walikuwa yani hawaamini kama show ndio imeisha, lakini show ndio ilikuwa imeshaisha na muda wao kwenda nyumbani ulikuwa umefika.
Bwana noma.
Yeah, ilikuwa noma sana.
Sawa, hiyo ni kwenye upande wa vibe, na kwenye upande wa wasanii ambao walifanya surprise kali mikoani wakakusurprise mpaka sasa hivi wewe mwenyewe ulikuwa surprised, ni wapi na ni nani?
I think so far mtu ananisurprisisha na ananiletea vituko vituko ambavyo sivielewi ni Whozu. Yeah, nafikiri ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kwenye performance zake na namna ambavyo anakuwa amejipanga kwenye show zake.
Sio kwa sababu ni mpya kwenye tour, labda huenda ndo kwa sababu ile upya wake unakushangaza. Huenda vitu anavifanya hata wengine walishawahi kufanya.
No, sidhani kama ni kwa sababu ni mpya, kwa sababu kama tukio la juzi alipanda na sabuni na taulo, yani unajua vitu kama hivyo unakuwa utarajia wakati mwingine kuviona kwenye show. Yeah.
Unahisi mashabiki wanapenda zile zaidi ya mziki wako? Yaani kwamba yani mziki wako hautoshi, ni lazima uboost na surprise yote.
No, sio lazima, lakini unajua kila mtu anapopanda kwenye stage, stage ni sehemu ambayo kama msanii unaenda kuonyesha sanaa yako. Kwa hivyo kila mtu akiwa na aina yake inakuwa inapendeza zaidi.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi ni Mwanza, unawaambia nini wakazi wa Mwanza? Wategemee Weusi, mnaweza mkadondoka mmoja mmoja, kwanza kila mtu aperform ngoma yake, au mtapanda zile na fujo zenu, au kuna surprise ya aina yoyote ambayo waitegemee?
Siwezi kusema kitakachotokea kama atapanda mmoja mmoja ama tutapanda wote au vipi, lakini nafikiri kitu kizuri kuhusiana na Mwanza ni kwamba kutakuwa kuna bendi, na unajua sisi tunapenda kuperform kwenye live band. Kwa hivyo nafikiri Mwanza wamepata bahati hiyo, na nafikiri Mwanza na Musoma wamepata bahati hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni show nyingine ya kitofauti sana na historia nyingine itaenda kutengenezwa pale Mwanza pamoja na Musoma.
Okay, sawa. Sehemu gani wewe ushaenda Mwanza kwenye fiesta zaidi ya moja? Sehemu gani Mwanza ukifika una enjoy zaidi au unawaelewa sana wa maeneo hayo?
Nafikiri Mwanza kwangu mimi nafikiri ni tuseme kama ni my second home, yani ni nyumbani yani. Kwa hivyo nafikiri baada ya Arusha, mkoa ambao mwingine ambao nauzimia na pia familia yangu pia kubwa iko, nafikiri ni Mwanza.
Okay.
Yeah.
Lolote la kushare nao kuhusiana na fiesta?
Yes, vibe kama lote linakuja Mwanza. Mashabiki wa Weusi, mashabiki wa mziki mzuri, tuendelee kupeperusha bendera ya mziki wa kizazi kipya. Tunakuja, tuta vibe kama kawaida. It's gonna be live, it's gonna be vibe kama lote. Cheese. Yeah. Uganda nasi mamezanire. Temana nasi kawamekakire. Mafala sindo wamekachire. Mafala sindo wamekachi. Yeah, ingoma si ya kitoto wa PIG. Watoto napinda vibinda nenda IG. ID hapa ni kwa maliza flow ni tai chi. Vijana wamecorrupt medula ita IT imekula. Wanangu wa Nyamagana, wanangu wa Nyamagana, wanangu wa Nyamanoro, wanangu wa Isamilo, Mabatini au vipi bwana Kirumba. Tunakuja Mwanza Jumamosi hii, Musoma, stick around. Tunakuja au vipi? Vibe kama lote, Weusi. Mimi ni wara wara the conqueror, finest of HR. Chi. Mafala sindo wamekachi, mafala sindo wamekachi. Ingoma si ya kitoto wa PID.
Toto napinda vipinda nenda IG. Idea hapa ni kwa maliza flow ni taichi, vijana wamecorrupt medula ita IT imekula wazetu.